Mwenzangu, hivi unaonaje mambo yalivyobadilika katika hichi kijiji?
Ni kweli hiki kijiji hakiko sawa kabisa. Tokea chifu wa zamani ametoka na chifu wa sasa haiko sawa kabisa.
Ni kweli, tangu enzi za utawala uliopita hadi utawala uliopo ni vitu viwili tofauti.
Sawa kabisa.
Jinsi tunavyoelekea hatutaona cha maana mbele, isipokuwa tutazidi kuona damu zikizidi kumwagika, mauaji ambayo hayana msingi. Damu zimekuwa zikimwagika kila kona, hatuna la kufanya, na hata mshauri yeye ndiye aliyemuua.
Hilo halipingiki, wote tunajua. Toka mtabiri amefariki, yani moyoni mwangu bado inaniumiza sana. Na hapa kaitisha kikao, inatakiwa twende tukamsikilize.
Tena tufanye haraka, maana tusije tukauawa kama wengine waliopita. Tuondoke.
Twende.
Kuna jambo nataka nikwambie. Naomba unitunzie siri hii ninayotaka nikwambie.
Jambo gani hilo? Mimi na wewe hatuna siri. Mimi na wewe ni kitu kimoja, hasa pale tunapokuwa kitandani kwa chifu. Anakula raha zake, ukiweka mguu mmoja huku na mimi huku, inakuwa ni balaa.
Mimi sizungumzie kuhusu hilo. Mimi nina mimba.
Una mimba? Na unajua kabisa sheria za hiki kijiji ni hatari mtu kuwa na mimba. Na hiyo mimba ni ya nani?
Wewe naye mimba itakuwa ya nani kama sio ya chifu ambaye nalala naye na kuamka naye?
Sawa, najua mimba ni ya chifu, lakini kwa nini usimwambie? We mwambie tu. Na kingine, mimi nimefurahi sana ulivyoniambia kwamba una mimba ya chifu, kwa sababu kwanza utanipa nafasi ya kuwa na chifu muda wote. Kwanza utakuwa umeniachia uhuru, nikibaki mimi na chifu, nikikaa naye, na kwanza hata hivi nitakuwa na uhuru naye.
Yaani wewe ni mjinga sana. Yaani mimi mwenzako na matatizo, wewe unafurahia tu, si ndio manake?
Lakini mimi nikupe ushauri tu, wewe nenda kamwambie chifu, kwa sababu chifu wa sasa hatilii mkazo kama chifu wa zamani. Chifu wa zamani alikuwa na mambo makubwa sana, alikuwa anapenda kufuatilia sana, lakini huyu katuweka uhuru sana. Kila tunachokitaka kukifanya tunakifanya kwa uhuru, hana makuu mengi. Hata kama ukienda kumpa hiyo taarifa, sidhani kama atakataa. Atajua jinsi gani kukusaidia wewe. Nadhani wewe tuondoke, uende ukamwambie. Unasemaje? Umenielewa?
Mtukufu chifu, samahani kwa kupotezea muda wako. Nina imani unanipenda sana tu na unaweza kunisaidia kwa jambo lolote. Chifu wangu, samahani kwa hiki ninachokwenda kukwambia. Nina mimba yako.
Hivi wewe ni mpumbavu? Nakuuliza, wewe ni mjinga? Unafahamu sheria na taratibu za hapa kijijini? Haruhusiwi mwanamke yeyote yule kupata mimba kama hajaolewa. Haya, niambie, wewe umeolewa na nani mpaka upate hiyo mimba?
Nilifikiri wewe ndiye msaada wangu.
na baba wa mtoto wangu. Nilifanya kila ninaloliweza na ubunifu wangu wote nikakupatia, na mambo ambayo hayastahili. Leo hii unanipiga mikofi na ingali nimekubelea mtoto wako. Kwa nini unitendee hivi? Niambie, kwa nini? Na nakwambia hivi, sikuogopi na wala sikuhofi kwa jambo lolote lile. Ni wewe ingali unajua mapenzi yangu juu yako. Nakwambia nakuchukia Chifu, nakwambia nakuchukia. Haya sasa niambie, unataka nifanye nini na hii mimba? Niue sasa, niue sasa hivi.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa ulikuwa mtii sana kwangu, ulifuata vile ambavyo mimi nilitaka, nakupa zawadi moja tu ya uhai. Lakini kuanzia sasa utasimama majukumu yako mpaka pale utapotoa iko kiumbe tumboni mwako, ndipo utakaporudi.
Najua mimi ndo sababu ya yote haya, ila naomba unisamehe. Nitafanya mpango ili nikutoe hapa. Naomba unywe haya maji. Kalekwa, unautesa moyo wangu, nakupenda sana. Naomba unywe haya maji.
Naona bado unahangaika na huyo mbwa mgeni. Narudia kusema, nitaondoa kila mmoja unayempenda karibu na wewe kama utaendelea kuleta hivi pingamizi. Nishakwambia wewe ndiye malkia wa himaya hii ya Kisarawe na sio mwingine. Sasa endelea kutapatapa kama mfamaji. Sasa huyu haendelee tu kukuchachafya akili yako, cha moto utakiona, na nakwambia wewe ndiyo malkia wa himaya hii ya Kisarawe.
Hilo linawezekanaje? Wakati wewe ni ndugu yangu, na sio ndugu yangu tu, ni ndugu yangu wa damu. Tumechangia baba.
Wahenga washasema usiojua ni sawa na usiku wa giza. Ina maana bado mpofu kiasi hicho, uelewi? Muda ukifika utafahamu kwamba mimi sio ndugu yako wa damu, ila ni lazima uje upapase hiki kifua, uje upapase huu mguu wangu Tausi. Na wewe mbwa utakula jeuri yako. Kile nitakacho ndicho utakachofanyiwa.